Wajumbe hao kwa kauli moja kupitia kikao cha robo ya pili 2019-20 kilichofanyika wilayani humo wamesema kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kuuza chumvi isiyo na viwango na kusababisha hofu kwa walaji.
Chumvi. Akikuta chumvi haina madini joto huwa tunaitoa na tunaimwaga, na yule mtu hatumwachi hivi, tunamchukulia hatua. Kwenye sheria za vyakula imeainisha kabisa nini cha kufanya. Hatua ya tatu huwa ni kwenye kaya. Kwenye kaya pamoja na mambo mengine, ni lazima tuwafundishe namna ya kutunza chumvi.
Kwa sababu mtu ukikosa madini joto anaweza kazaa mtoto taila au mtoto ambaye ana ulemavu wowote. Kwa hiyo madini joto, kama mama amepata madini joto, ina maana kwamba itamsaidia mama azae mtoto mwenye afya kamili na akili timamu.
Kwamba nyingi ya chumvi ambayo inauza katika shughuli zetu au katika maduka yetu haina madini joto. Sasa inaonekana ni dhahiri moja kwa moja watu wanaotumia chumvi isiyo na madini joto ni wengi, hivyo inaweza ikaleta athari kubwa. Kwa hiyo tukeliomba shughuli hii serikali isimamie ipasavyo.
Mkuu wa wilaya ya Kalambo Juliet Binyura akamwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuhakikisha anatekeleza maazimio yote yaliyotolewa na wajumbe wa kamati hiyo.
Naagiza ofisi ya mkurugenzi kwamba yale yote ambayo hatujatekeleza basi tuyatekeleze haraka, hatimaye tuweze kufanya vizuri kwenye upande wa lishe.